Kitu ambacho tumekuja hapa kwanza, cha kwanza kuja kuzungumza na madam ambaye CEO hapa. Unajua yes, tumekuja hapa, hilo jina sasa lako.
Yeah, Lockdown.
Lockdoff. Lockdoff Kids Empire. Tumekuja hapa kuja kuzungumza, lengo kubwa lilikuwa ni kuja kuangalia jinsi gani tunaweza kufanya biashara. Of course, ukiangalia kwamba Kumbuka ni mtu ambaye tayari anafahamika, lakini ukiachana na hilo pia madam ameona mchango wangu sana kwa watoto, akasema hapana, Kumbuka tutoka tufanye vitu vikubwa sana ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa. Of course, tunaweza tukafanya siku ikawa kama seli ya watoto baba, kwamba Jumapili ile tunapunguza kitu fulani, sawa, kikawa bei rahisi. Wewe umekizoea kununua sehemu fulani kwa bei hii, hapo kwetu sisi leo kwa sababu leo ni free Jumapili na tufanya seli kwa kiasi hiki. Kwa hiyo biashara, lakini pia lengo kuu kuja kuambia watu kwamba wazazi, ndugu jamaa, marafiki, walezi, kwamba vitu bidhaa gani ambazo zinapatikana hapo. Ukiingia hapo utoki tupu, kuanzia kuoga mtoto, mpaka kumkaushia mtoto, mpaka nguo ya ndani ya mtoto, mpaka matembezi ya mtoto, mpaka kwenda shule mtoto. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema hapa tumekamilika zaidi hata dada wa kazi. Yaani malezi yanaweza kupatikana hapa. Unaona
Dr. Kumbuka anapata madili sana sasa hivi. Hii ni dili jingine ambalo leo umepata.
Dili lingine ambalo nimepata na ujue kama ndio hii ndio nyota. Na pia ndio soon tunaenda kumtangaza mwanangu kuwa balozi hapa.
Balozi wa. Na tukiachana na hiyo, Dr. Kumbuka ni moja kati ya mtu ambaye unazungumza vitu vingi sana mitandaoni. Sasa Instagram watu wanakuamini sana. Lakini tuzungumze kidogo kwa mzazi mwenzako.
Nani?
Anazungumzia Masha.
Kwa nini yeye?
Masha sababu si mtu ambaye mlikuwa wote kwenye mahusiano zamani. Masha amesafiri bwana, ameenda Uturuki. Inasemekana ameenda kupunguza yale manyonyo yale.
Hawezi kupungua.
Kwa nini hawezi?
Maisha yake yote hawezi kupungua, ndio majaliwa Mungu alompa. Huwezi kushindana na kudra ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Dr. Kumbuka wakati unakutana naye kwa mara ya kwanza alikuwa vile vile au wewe ndio uliyafanya akawa vile?
Sasa mimi hata kama nimemkuta yako madogo, mimi niliyafanyaje? Mimi na pampu. Ya kusema kwamba na ya pampu ya daraja. Basi tu yeye kwa kubali yale ndo majaliwa yake. Alafu mimi sipendi kumzungumzia sana kwa sababu mimi nikimzungumzia sana nampaga maili ndefu sana. Ndio maana yeye akikaa aachi kunichokonoa, anajua kwamba huyu nikimchokonoa ukilea tu mimi nampanda. Katika watu ambao wameongeza chachu ya maisha kuwa pale ni mimi. Of course. Kwa hiyo naamini, alafu mimi simchukii. Mimi anachofanikiwa na furahi kwa sababu you never know, unaambiwa mwanadamu ukishaonekana chuko mwanadamu mwenzio unaonekana kwamba tayari wewe una jealous. Mimi sina jealous. Mungu alishanibariki kitu kubwa.
Kipindi amepata dili la milioni 40 la nyumba. Ulicheka ukalia sana. Sasa hii ya kwenda Uturuki kwenda kupunguza ndugu yangu, hii inakuwaje hii?
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu inapiga mtu kwa chako na nyaga.
Dr.
Haki ya Mungu.
Kumbuka.
Yaani usingeniuliza nashindwa kujibu, ningecheka na nyaga baba.
Mara ya kwanza unasikia Masha anaenda Uturuki, wewe kama wewe kitu gani ambacho ulikiwaza kwanza?
Kwanza kitu ambacho nyinyi hamkijui wengi. Mimi Masha mshikaji wangu sana, nyinyi kitu ambacho mnalo mimi nawapeni ile exclusive interview.
Lakini alikuchamba sana.
Hawezi kunichamba Masha hata siku moja. Yaani nyinyi kitu ambacho mnachezewa akili. Sikienda Uturuki. Mimi ndio nilofanya ende Uturuki sasa.
Wewe ndio umemtafutia kila kitu.
Alafu cha pili nakupeni sasa narudi Uturuki. Mimi naenda kumpokea sasa airport. Nyinyi mtawezaje mtazeka wapi?
Yakiwa yamepungua yale. Si yakiwa
Hawezi kupungua, yeye ndo majaliwa yake. Sawa.
Sasa umeenda kufanya nini kule?
Wapi? Kaenda tu mradi kushangaa shangaa tu magorofa na kuona watu. Wewe unamwona anafanya nini? Kaenda kushangaa shangaa tu kuenjoy, barudi. Yaani mimi kuna pesa basi anacheka sana. Sawa. Mwacheni ndo dada jamani, enjoy Uturuki. Tunamwona Uturuki kuna anatembea na mashuka mitaani kama msukule. Kwa hiyo vile vile wacheni, mimi nafurahi.
Ameenda kutalii.
Mwacheni mpenzi wangu Don Masha aendelee kuenjoy na pia furahia maisha yake kwa kile ambacho anakifanya, na soon siku ambayo madam tunakuja hapa nitakuja Don Masha hapa. Kwa hiyo hii kitu ambacho hamkielewi, mimi Masha ni mshikaji wangu sana. Yaani hakuna chochote anachokifanya bila kumbuka.
Bila kumbuka.
Kwa hiyo ndio maana unamwona akikaa tu ataanza kunichamba kusudi, yani chokonoe mimi nimjibu. Kwa hiyo mimi namjua vizuri kwa mnavyofahamu.
Tukiachana hiyo, Dr. Kumbuka, kuna issue sasa hivi za wasanii sasa Harmonize yuko Marekani. Lakini watu wanaonekana kumdisi sana kutokana na show zake ambazo anaifanya kule. Lakini pia mazingira, nimeona kwenye kurasa ya Instagram mpiga picha wa Diamond lakini mpiga picha wa Harmonize wanarushiana maneno sana huko Instagram.
Lukamba, sema hivyo.
Hii unaiangaliaje sasa kwenye hawa wasanii wakubwa, inaingia mpaka kwa wapiga picha, unaiangaliaje?
Bahati nzuri mbaya mimi siku hizi hiyo kuongelea wasanii imekuwa imepitwa, na kitu ninachoambia ni kiko kwenye maisha yangu. Kwa sababu kwanza nina maisha free ambayo yana amani sana kwenye moyo wangu. Si nataka nilichokuja kujitambua, kumbuka ni brand biashara ya watu wote. Wawe mashabiki wa fulani, wa mashabiki wa fulani, wote wanampenda Kumbuka. Sasa kujileta timu fulani na kuwa na wakosa watu wangu.
Iko ndio kitu ambacho nimeamini, kwa sababu hata hao unawapiga kelele pia shukrani hawana. Kwa hiyo nimeona kwamba mbona nikisimama mwenyewe naona kuna neema inakuja zaidi kuliko hata kwenye makundi fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naona ni ushamba, ungendembwe. Mtu yoyote ambaye ameingia jando la hospitali ndo anavyokuwa.
Kwa hiyo mshamba hapa Lukamba ama
Wewe jibu, wewe umeniuliza swali bila kujibu. Usiniulize swali juu ya swali. Nimekuambia mtu yoyote ambaye anaongea vitu kama hivyo, ukimwona mwanaume analopoka lopoka vitu ambavyo havina mantiki, ujue hajaingia jando la unyago, kaingia jando la hospitali, na sana sana kungu yake alikuwa mama yake mdogo. Unaona vizuri eh? Kwa sisi ambao tumeenda na mababu tukalelewa na mabibi, makungu wetu wakawa, muona mashangazi, hatuna ujinga huo. Unaona vizuri, ifike wakati lazima uwache Watanzania waamue wenyewe. Watanzania sasa sio mazuzu. Watanzania sasa wanajua baya na zuri. Jamani nani tena wanajua baya na zuri. Kwa hiyo haina maana ya kufanya kwamba ukiongea sana ndio umthibitishe mtu fulani ndio mzuri. Hiyo ni ubaya. Na mimi kwenye maisha yangu sote unafiki kwenye maisha yangu siupendi. Mimi ni mtu ambaye niko humble, napenda kuzungumza na kumtetea kila mtu. So ifike wakati tuache kazi ndio ziongee, sio maneno. Sawa? Kaenda Kipalang'anda, kaenda Msufini, kaenda Chalinze, kaenda Umasaini, acha kazi iongee.
Tuje kwa Haji Manara bwana. Baada ya juzi Yanga kushinda kwa bao 1-0 dhidi ya Simba, Haji Manara alijitamba sana uwanja wa Taifa pale. Lakini pia wewe ni shabiki ambaye ulihamia sasa hivi uko Simba. Kwanza unazionaje hizi mambo ambazo zinaenda sasa kwa Haji Manara na tambo zake huko Instagram, anaonekana kama anatupia madongo sana mashabiki wa Simba na mwajili wake wa zamani?
Ndio mpira. Ndio mpira unavyotaka. Ukisikia mpira ndio mpira unavyotaka. Yule ni mfanyabiashara. Kesho na kesho kutwa si maajabu kama pale katoka yule anavyochukia karudi Simba tena. Mimi nakwambia tena hifadhini interview. Na wapeni leo interview.
Kaudi Simba.
Hifadhini interview, tuwe na upumzi na uhai tuombe. Lakini one day one time mtanikumbuka nilichokizungumza. Kwamba yule ni mfanya biashara. Mimi sichukii. Mimi sichukii.
Lakini hujatoa neno lolote.
Siwezi kutoa neno kwa sababu sijaona kitu. Ndio mpira unavyotaka. Yes, kapewa pale nafasi ya kuwa msemaji. Si analipwa. Asipoizungumzia klabu yake anaizungumzia nini? Tuache unafiki. Wache Haji Mapafana timu yake.
Lakini Dr. Kumbuka wewe.
Hata mimi pia ningekuwa nimepewa nafasi yake yeye, na mimi pia ningezungumza. Sasa hapa nazungumza kama nani? Kama mshabiki. Mshabiki pia na haki yangu. Basi maliza.
Lakini Dr. kipindi kile Vunja Bei anachukua mkule mkataba kutengeneza jezi, ulisikika ukisema kwamba mtu yoyote ambaye ataiongelea vibaya Simba nitadili naye, lakini haonekani kudili na Manara.
Sio kwanza mimi nauza naongea basi nakupa interview. Katika wewe Manara watu wanaogopa nini? Mimi namba moja.
Anakuogopa.
Yaani hilo anajua kwa sababu mdomo nitakuja nitamshona, nitamsukutua, nitamtema. Sawa? Hiki ni kizazi kingine wewe ambacho hakiko hapa. Kizazi hiki kinaitwa kizazi cha Jadu. Jadu, ushasikia movie ya Kihindi eh? Anaotajua ile, unapata nguvu ndio mimi Jadu. Sawa? Unajua kwenye maisha kuna kila kitu kinakuja eh? Manara hata alipozungumza alipotoka Simba kwenda Yanga, business. Ametoka na usishangae kishukuta kauli toka Simba akaja akatoka Yanga akaja Simba tena, business. Kuangalia ile thamani ya sehemu ambayo yupo. Of course, na kila mwamba ngoma anavuta pande yake. Kitu ambacho tukipata kwangu mimi nina akili mno kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo mimi ninaamini kitu kimoja. Hata wao Simba pia umesema kipindi kile ni kwa nasema yote atagusa, basi pia wakutambua pia nafasi ya mtu aliye naye ambaye ndio mimi. Wangetambua pia basi ungeona pia jambo langu. Hilo ndio jibu.
Kwa hiyo nafasi unaitaka ya usemaji.
Ya nini? Hapana. Mimi maisha yangu peke yake msemaji. Kwa sababu nyumbani kwetu nagombana nao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Msemaji tosha. Unaona vizuri? Mimi siko nafasi ya usemaji wala sitaki nafasi ya usemaji.
Rafiki yako Mwijaku kwa kwake mbele mbele akisema kama kati ya kapuni hivi kama haonekani.
Ndio ujue Mungu yupo.
Siku ya Simba Day, siku ya Simba Day Mwijaku alikataa hadi interview, alikasirika.
Amelala hiyo. Kwa nini?
Hajapewa nafasi ya kuongea.
Ya kuongea pale. Sio mbaya, jitahidi, itakuja nyingine. Itakuja nyingine.
Kwa unamshauri nini Mwijaku?
Apambane, asikate tamaa. Asikate tamaa.
Asikate tamaa. Apunguze kelele.
Hapana, asipunguze kelele, asikate tamaa. Apambane, apambanie ile nafasi yake. One day atapata.
One day.
Atapata.
Au mcheki lakini.
Atapata. Mimi mwenyewe kumshika yangu atapata.
Sasa hivi kapunguza moto atakuwa kumchamba Manara Instagram.
Hey, this is dunia and ulimwengu. Nyinyi unajua tuendeni mbele, unajua vile refresh kwa vitu mnakaliongee, ila subirini pesa yangu kesho kutwa Serena. Kwa hiyo mtaelewa vizuri kwa nini ukwambia siwezi kuzungumza hapa, ila naomba tu kesho kesho kutwa nikiwaita waandishi, so ni Ijumaa Friday Serena nafanya, mtakuja kuona vitu vingi, hii maswali mengi yana majibu na mtacheka sana na mtapata vitu vikubwa sana. Leo kwanza tuangalie vitu vya watoto, lakini binadamu hii, binadamu waogope sana binadamu.
Katiwa kapuni.
Gela. Binadamu ogopa.
Kuna watu wanasoma na kusomea surati Zumba, unazubaa.
Dr. Kumbuka utupe kidogo bwana.
Hapana jamani, mimi nashukuru sana. Tuleteni watu wetu tuje kufanya shopping hapa, ndio maisha mengine fanya nini yaendelee.